Wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Rebecca Nsemwa amesema kuwa hatakuwa na mzaha katika suala la vyanzo vya maji. Hayo ameyasema leo wakati wa ufunguzi wa shughuli ya maadhimisho ya kilele ya wiki ya maji mjini Morogoro katika uwanja wa Tumbaku.
Nimejifunza jambo kubwa sana. Ule mto Morogoro pale ambapo kwenye chanzo cha maji cha Mambogo mnaita, yes, nimepitisha katika prosesi zote. Ndugu zetu wanatumia pesa nyingi sana katika kuhifadhi yale maji, lakini kuna watu ambao hawaelewi umuhimu wake, wanakwenda kuitafia na kuharibu kile chanzo cha maji. Sasa ndugu zangu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katuagiza kuhakikisha katika wilaya zote tulizopo tunalinda vyanzo vya maji, tunalinda mazingira. Hivyo ni waahidi ndugu zangu, kwenye suala la vyanzo vya maji sitakuwa na mchezo, sitakuwa na mzaha. Morogoro yetu hii ilikuwa ikitiririka maji zamani za kale, lakini sasa hizi ninaenda ninaonyeshwa tu kwamba hapa yalikuwa maji, tunapita tu, wanakwambia hapa tulikuwa hatuwezi kuvuka, lakini hakuna maji kabisa. Ina maana tukiendelea kufumbia macho uharibifu wa vyanzo vya maji, miaka kadhaa ijayo hata huu mto Morogoro tunaotegemea nao utakauka, bwawa la Mindu nao litakauka. Tutaishije ndugu zangu? Maji oye! Kwa hiyo ninaomba sana, nawashukuru sana, tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunavilinda vyanzo vyetu vya maji kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewapongeza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro na Bodi ya Bonde la Mto Wami Ruvu kwa ubunifu wa kutumia bonanza la michezo kwa lengo la kutoa elimu. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa MORUWASA Mhandisi Tamim Katakweba naye amezungumzia mikakati ya MORUWASA katika kuhakikisha MORUWASA inakidhi mahitaji ya maji kulingana na mahitaji ya wakazi wa Morogoro kwa kuainisha miradi mbalimbali.
Serikali inawekeza zaidi ya bilioni 200 kuhakikisha inaboresha huduma hizo. Tunao miradi takribani sita yenye thamani ya bilioni 17.2 kwa ajili ya kuboresha huduma za maji katika manispaa, na miradi hiyo tunaita miradi ya muda mfupi au ya matokeo ya haraka. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa maji wa Mambogo Kihonda kwa ajili ya kupeleka maji eneo la Mkundi, Kihonda Kaskazini, Lukobe na Kiegea. Matarajio yetu ni ndani ya mwaka huu wa fedha mradi huo umekamilika na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Ndugu mgeni rasmi, iko miradi mingine midogo inaendelea ikiwemo mradi wa maji wa Magadu uko asilimia 75, nao tunatarajia kufika mwezi wa sita huo umekamilika. Utahudumia zaidi ya wananchi 30,000 wa maeneo ya Falkland, Kililimo, Ngaza na Magadu yenyewe. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, iko miradi mingine, miradi ya Bigwa imekamilika, mradi wa maji wa Kasanga nao umekamilika, mradi wa maji wa Kauzeni nao umekamilika, na miradi hiyo imeanza kutoa huduma. Ndugu mkuu wa wilaya, uko mradi mkubwa wa bilioni 185 ambao utajikita katika kuboresha bwawa la Mindu, na kesho tutapokea wataalamu washauri sita kwa ajili ya kuanza kuainisha maeneo yatakapojengwa matanki na vituo vya kusukuma maji. Matarajio yetu kufikia mwezi wa 9 mwaka huu, basi shughuli za ujenzi na kandarasi mbalimbali ziwe zimeanza kufanya kazi. Ndugu mgeni rasmi, nafahamu kwamba RUWASA nayo inaendelea na miradi mbalimbali. Tunao mradi mkubwa wa Mkambarani wenye thamani ya bilioni 4.7. Tunao mradi wa Mrung'anya wenye zaidi ya bilioni 27. Tunao mradi mwingine eneo la Mvomero ukanda wa Mgeta, ambao miradi hiyo yote inaendelea vizuri kwa ukanda huu ambao unahusiana nao. Tunaamini kwamba miradi hiyo itakapokamilika itatufikisha kwenye asilimia 88 za utoaji huduma katika mkoa wa Morogoro.
Na miradi ya MORUWASA itakapokamilika itafikisha nayo zaidi ya asilimia 95 kufikia mwaka 2025.
Maadhimisho ya wiki ya maji hufanyika tarehe 16 mpaka 22 Machi kila mwaka, ambapo lengo likiwa ni kutathmini utekelezaji, mafanikio, changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa miradi ya maji na kuainisha mikakati ya kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira na kusimamia utunzaji wa rasilimali ya maji nchini.